Alfa na Omega. Tazama muda kama na saa kama tuko mbele za uso wako Bwana Yesu. Tunakwenda kupiga asante na shukrani kwa Mungu uwezo wa kila jambo Bwana Yesu. Tazama umetulinda wiki mzima Alfa na Omega. Tazama ni wengi wako katika vitanda vya magonjwa. Tazama ni wengi wamekwenda kubadilishwa majina Bwana Yesu. Sisi si bora kuliko wao, bali ni neema yako iliyo juu yetu Alfa na Omega. Asante Mungu wangu, asante kwa kutupigania vingi ambavyo tusingeweza kupigana kwa nguvu za kibinadamu Bwana Yesu. Asante kwa kuwa umekwenda kutuonekania ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Pige makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunashukuru sana dada, Mungu akubariki, aendelee kukuzidishia. Tunakwenda kumkaribisha mchungaji kwa matangazo pamoja na kukaribisha wageni. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika nyumba ya Bwana, na kawaida yetu tunazokaribisha wageni. Ikiwa wewe ni mgeni mara ya kwanza, tafadhali simama usalimie kanisa. Mara ya kwanza kuwa pamoja nasi, na ikiwa sisi wote ni wenyeji, karibuni katika nyumba ya Bwana. Na nina matangazo machache. Tangazo la kwanza ni kuwa maombi yetu kesho kama kawaida saa 3 za usiku. Karibu kwenye maombi. Tunakuwa na maombi toka siku ya kwanza mpaka siku ya tano, na tunaanza saa 3 za usiku. Na tarehe 8 tutaanza enda barabarani. Kwa hiyo tutapeleka mabango yetu tarehe 8 mwezi wa 5 tutakuwa barabarani, lakini sehemu yenye tutakusanyika bado hatujatangaza. Pengine Mungu akisaidia wiki ijayo tunaweza tangaza mahali penye tutakutana. Na pia ile tarehe 8 mwezi wa 5 tutakuwa ubatizo, tutakuwa na ubatizo mtarajiwa wa kijana Emmanuel Rusaka, yule binti atakayefanya harusi tarehe 15. Kwa hiyo na siku hiyo ya tarehe 8 tutafanya ubatizo. Kwa hiyo maombi itaanza saa 3 mpaka saa 5, kuanza saa 5 hadi saa 6 tutakuwa na ubatizo hapa. Na tarehe 15 mwezi wa 8 na njo tarehe ya mariage ya Rusaka na mtarajiwa, na itafanyika pale Colorado Boulevard. Kufuatana na taarifa yenye tuko nayo, watu 50 tu, 50 personnes sasa hivi. Ikiwa mabadiliko, Pastor Polidoro atatujulisha. Na tangazo la mwisho ni kuwa Mama Dorcas ana tangazo kwa ajili ya wamama. Karibu kwa tangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuingia kipindi cha kusikia kwaya ambao ni wahubiri wetu wa kwanza, kwaya ya Ambassador kwa wimbo mmoja pamoja na kutoa sadaka. Nilitaka tu niseme hili neno, wakati tunapoita kwaya tunawaita ni wahubiri wa kwanza, lakini kwaya inaposimama hapo utakuta mtu anakuwa busy asikie hata yale maneno wanayoyahubiri kupitia nyimbo. Tafadhali weka mawazo yako kwenye kwaya, maana tunawaita ni wahubiri wa kwanza. Vile unavyomsikiliza mhubiri, uwasikilize na wao, maana wamechukua muda mrefu sana kutuleta watuletee wimbo ili uweze kutubariki. Lakini utakuta wengine kwaya inaimba ndo anaanza kusoma Biblia. Kama Mungu amekufunulia andiko hapa liandike, utaenda kusoma nyumbani au utasoma baadaye kwaya ikimaliza. Asanteni sana, karibuni kwaya, Mungu awabariki.
Na nguvu zote za shetani, mamlaka juu ya mapepo unayo.
Mwanadamu, wewe ni wa thamani mbele zake Mungu Baba wa mbinguni. Mwanadamu, wewe ni wa thamani mbele zake Mungu Baba wa mbinguni. Mpendwa, jiulize, jiulize, kwa nini katika viumbe vyote upewe thamani? Jiulize. Mpendwa, jiulize, jiulize, kwa nini katika viumbe vyote upewe thamani? Jiulize.
Dhambi zisikutenge
Na mapenzi ya Mungu, hata ukapoteza thamani yako na mamlaka uliyopewa na Mungu.
Dhambi zisikutenge
Na mapenzi ya Mungu, hata ukapoteza thamani yako na mamlaka uliyopewa na Mungu. Mpendwa, jua kwamba shetani anakutamani wewe apate kukuangusha na kuyapokonya mamlaka uliyopewa na Mungu. Uwe macho wewe. Mpendwa, jua kwamba shetani anakutamani wewe apate kukuangusha na kuyapokonya mamlaka uliyopewa na Mungu. Uwe macho wewe. Mpige shetani na hila zake zote, naye atakukimbia. Mpige shetani na hila zake zote, naye atakukimbia. Wala usimpe shetani nafasi katika maisha yako, asije akakutawala wewe. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya. Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea.
Mamlaka yaliyopotea zamani, Yesu ameturejeshea. Tuimbe haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba Pastor Paul Mpendo aombe kwa sadaka.
Tuombe. Mungu Baba unayeishi milele, mikononi mwangu nimechukua sadaka ambayo wana wako wamekutolea. Bwana Yesu, ninainua mbele zako, ninaomba ipate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, ninaomba Bwana wa haki. Malaika kaja akamwambia Kornelio, maombi na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu, ninaomba sadaka hii iwe ibada mbele za uso wako kwa ajili ya watoto wako. Wewe unajua, maandiko yanasema hata idadi ya nywele zenye kuwa kwenye kichwa cha mwanadamu unazijua. Haina lazima sisi kujua nani aliyetoa, sababu wewe unajua. Hivyo Mungu na mwamba wetu mtakatifu wa Israeli, Bwana Yesu, sadaka ni agizo kutoka kwako. Ninaomba Mungu ukapate kubariki kila ambaye aliweza kunyoosha mkono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu. Kumbuka hata wale waliokuwa na nia, lakini Bwana wamejikuta hawana cha kutoa. Mungu wetu na Bwana wetu mtakatifu wa Israeli, na wale ambao hawajajua siri hii uwafunze mwenyewe, maana umesema heri kutoa kuliko kupokea. Unajua siri iliyoko katika kutoa kuliko kupokea. E Mungu na Mwokozi wetu, sadaka hii ikafanye kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mahala ambako inakwenda kuweku ukapate kupalinda. Tupe roho ya uaminifu ya kutunza sadaka yako. Asante kwa wema na fadhili zako, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa nzima tusimame, maana tumekaa sana, ni muda wa kwenda kusikia maneno ya Mungu. Taomba mwimbishaji atupe korasi fupi, watu wachangamke, ili wakati wa mahubiri wasilale. Karibu kwa kutuchangamsha kwa korasi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nitaomba kanisa nzima tusimame. Alafu nitakaribisha mama Kutemba ataomba kwa ajili ya mhubiri. Kila mtu asimame tafadhali, usiwe wa kubaki chini kwa heshima ya Mungu. Karibu mama kuombea mhubiri.
Tuombe. Asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Masia mwana wa Mungu. Ubarikiwe, upewe sifa na utukuze kwa sababu uko mwema. Tunakushukuru Baba yangu Alfa na Omega, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo wakati Baba yangu tunaendelea kuachilia mtumishi wako ule atasimama kwa ajili ya kutupatia neno lako ndani ya mikono yako. Umubariki, umsaidie, umuwezeshe Baba, umshindie, umupatie nguvu, umupatie mamlaka, ili wakati atasimama mfalme wangu Bwana, neno lako litoke na autorite, ili wakati tutalisikia Bwana tupate kulichunga na kulitumikisha katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, saidia mtumishi wako, saidia, wezesha, achilia Roho Mtakatifu abebe control. Neno litatoka kwako mfalme wangu. Yeye Bwana ni spika bule. Bwana umsaidie, muwezeshe, tumikisha lulimi lwake Alfa na Omega. Na wakati sisi tutasikia Bwana mfalme wetu, tuitumikishe ikale ndani mwetu sawa chemchemi ya maji, ili pate kufanya kazi. Asante mfalme wetu na Mwokozi. Tunarudi kinyuma na kwenda kusimamisha kazi yote ya shetani ya kuleta distraction, ya kuleta usingizi, ya kuleta mvurugo, tatizo mbalimbali, ama kugeuza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuisimamia na kuitupa tanuru za moto na kwenda kuomba moto na kutetekeza na kuharibisha kazi yote ya giza. Asante Bwana, asante mfalme wa falme, ubarikiwe, upewe sifa, utukuze kwa sababu uko mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kusema hivi, amen.
Amen. Haleluya. Tupige makofi na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naona niko katikati ya mazingira safi kabisa,
I see I'm in a very clean environment.
sababu mazingira yote imekwisha kutayarishiwa.
And because you already prepared the whole environment.
Mama yetu aliyetuongoza ametutia ndani kabisa.
Our mother who led us really controlled us in.
Wale waliotuongoza kwa nyimbo
And those who led us with song,
wameongeza moto pia.
and also they added some fire.
Na ninyi nyote kanisa nzima mumeitikia,
And the whole church also agreed upon or accepted.
muliimba, muliomba, yote utukufu ni kwa Bwana.
You sang, you prayed, and all glory back to God.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo ninajisikia kabisa niko huru.
And for that reason, I'm feeling really free.
Mara mhubiri anaposimama,
And most of the time when the preacher stands up,
mtu anajiuliza mhubiri atahubiri nini leo?
somebody will be asking what the preacher will be talking about.
Lakini ni yale yale tu ya kila siku,
And it is the same thing.
hakuna neno mpya,
There is no new word.
ni kuwakumbusha,
It's just to remind.
si ni ndio?
Is it clear?
Ni kukumbushana.
It's just reminding each other.
Kwanza mimi mwenyewe hapa sijue kama neno itakuwaje,
And even myself, I don't know how the word is going to be.
sababu na mimi nimepewa, nimetumwa.
And also I've been given, I've been sent.
Mwenye neno ndiye anajua ni kitu gani amekuandalia siku ya leo.
And the owner of the word knows what to prepare for today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ninahitaji tuingie moja kwa moja kwa neno,
I would like all of us to go into the Word of God,
tusome neno la Mungu.
to read the Word of God.
Baba Marta, unaweza kutusomea,
Baba Marta, you may be reading for us.
na Pastor Emmanuel pia ajitayarishe kutusomea.
And Pastor Emmanuel also get ready to sing to read for us.
Nina maandiko mawili.
I have two scriptures.
Baba Marta atakwenda kutusomea Mwanzo 16
And Baba Mark is going to read us Genesis 16,
mstari wa 13 hadi mstari wa 14.
14 up to 13 up to 14.
Mwanzo 16,
Genesis 16,
13 hadi mstari wa 14.
13 up to 14.
Karibu.
Welcome.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa
Samahani. Mwanzo 16.
Genesis 16.
Na 6, 13 hadi 14. Maandiko yanasema, akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-lahai-roi. Tazama, kiko kati ya Kadeshi na Beredi.
Amena.
Amen.
Amen.
Pastor pia ni katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo
And Pastor also in the same book of Genesis
21
21,
mstari wa 14 hadi 21.
and from 14 up to 21.
Karibu.
Welcome.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo 21 mstari wake wa 14 hadi 20 na ngapi?
Makumi 21, 14, 21.
21.
Okay. Mpaka tutaishia kwa 21. Maandiko yanasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka. Akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani, maana yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kichwa cha neno:
The title,
Mungu ana nguvu ya kuona zaidi ya macho yetu ya kawaida.
God has power beyond our ordinary eyes to see.
Nirudi mara tena.
Let me repeat.
Mungu ana nguvu ya kuona zaidi ya macho yetu ya kawaida.
God has the power to see beyond our ordinary eyes.
Tuko pamoja?
Are we together?
Nani iko na nguvu zaidi ya macho yetu?
And who has the power beyond our above our head?
Ni nani? Amena, tuko pamoja.
Only God.
Hapo sasa naelewa, najua mko pamoja.
And here I understand that we are together.
Nikisema Mungu ana macho ya kuona zaidi ya macho yetu,
And if I say God has the power to see Beyond our ordinary eyes.
Inaeleweka kwamba mwanadamu anaweza kuona lakini hasiwezi kuona mambo yote.
It means a human being can see but cannot see everything clearly.
Kwa msemo mwingine, mwanadamu ana uwezo wa kuona machache,
In other words, and a human being has only the power to see little things.
lakini anayeona,
But the one who sees
anayekuwa na nguvu ya kuona
and the one who has the power to see,
ni Mungu wetu wa mbinguni.
it is only our God of heaven.
Ndiyo maana tumesoma jina lake
That's why we read his name,
Lahairo.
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 Hiyo ni hiyo jina tutazungumzia.
And that is the name we'll be talking about.
Mungu aonaye.
And God sees.
Huyu Mungu
This God,
tumesoma habari ndefu,
and we read a long story.
lakini sitazirudilia zote kwa wingi.
I will not repeat all the segments.
Nitazungumza tu kwa jina Lahairo.
I will only be reading or talking about Lahai Roi.
Ni hapo nitakwenda kuingia zaidi.
And that's where we're going to be going.
Lahairo,
We will be going deep. Lahai Roi.
Mungu aonaye.
And God who sees.
Amena.
Amen.
Hizi ni habari za familia ya Ibrahimu.
And this is the story about Abraham's family.
Ibrahimu na mke wake Sara.
Abraham and his wife Sarah.
Baadaye alikuwa na kijakazi chake kiliitwa Hajiri.
And when he had his servant called Hagar,
Mnajua habari za Hajiri,
and you know the story about Hagar,
mnajua habari za Sara, mnajua habari za Ibrahimu.
and you know the story about Sarah, and you know the story about Abraham.
Mungu hakumpa Sara mtoto mbele ya wakati,
And God didn't give Sarah a child according to the time.
alikuwa tasa kabisa.
And she was barren.
Akamaliza miaka 80,
And she finished almost 90 years.
akaingia miaka ya 90,
And she almost entered 90 years, sorry.
hana mtoto,
She didn't have a child.
lakini akakata tamaa,
And she became desperate.
akamwambia mume wake, chukua huyu Hajiri, huyu mtumishi wako, wenda katika yeye ninaweza nikapate mtoto.
And she told her husband, and take this Hagar and this your servant, and go with her, and maybe I will find a child.
Ibrahimu akafanya hivyo,
Abraham did that.
akachukua Hajiri akawa mke wake.
And she took Hagar, and she became his wife.
Wakati Hajiri alikuwa ni mjamzito,
And when Hagar was pregnant,
kama vile wamama wengine,
and as all mothers,
mama kama iko mjamzito, kama alikuwa anakula sombe atasema mimi sikulake sombe tena.
when the mother is pregnant, and if you to eat cassava, she will say, I don't eat that.
Na wababa hata kama mnazoea kusema ninyi ndio mnasumbukaka,
And if you father, you say, oh, we really suffer a lot.
lakini wababa pia tunajitahidi.
And also at father, we get prepared.
Ukisema unataka sombe, nilishawasha gari naenda.
If you say you want cassava, and also I turn the car on, I go.
Si ndio hivyo wababa tunafanyaka?
Isn't it right that we do, fathers?
Mungu awabariki wababa.
Let God bless you, fathers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hajiri anakuwa mjamzito,
And Hagar became pregnant.
kakiburi kanaanza kupanda,
And arrogance, pride started building up.
anaona huyu mabuja yeye anaanza kuzeeka, hana hata mtoto,
And she started seeing that the mistress has nothing, and all I got a position.
mimi nimekwisha panda grade. Ujiulize mwenyewe, alikuwa mtumishi,
And asked the person who was the servant.
amekuwa mke,
Now she becomes a woman.
tena amekuwa mjamzito kwa familia yenyewe haina mtoto.
Now she becomes a pregnant. And in the family where there's no child.
Mnasikiaje hapo?
And how do you feel about it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaanza kumdharau Sara.
And she started despising Sarah.
Wakati alimdharau
And the time she started despising her,
Sara, akaanza kumlaumu Ibrahimu.
and Sarah started lamenting to Abraham.
Saa moya wa baba wanakuwaga wanapokea lawama zenye hawajua.
And sometimes at father we receive lamentation and from nowhere.
Ni yeye alimwambia amuoe Hajira.
Ni yeye alimwambia aoe Hajira.
And she's the one who ordered Abraham to take Hagar.
Na wakati Hajira alianza kumsahau, akaanza kumlaumu Ibrahimu.
And when Hagar started forgetting, and she starts
Ibrahimu akasema, mimi wa watu sina maneno.
lamenting. And oh, we don't have any problem.
Wewe ufanye chochote tu unachotaka kumfanyia.
Do whatever you want to do.
Nitaenda kwa haraka.
I will go.
Sara alimchukia Hajiri,
And Sarah started hating Hagar.
akamfukuza.
And she chased her.
Hajiri hajua alienda wapi.
And Hagar never knew where she went.
Lakini uwaze Ibrahimu hiyo wakati alikuwa na miaka 86.
And the thing, Abraham that time was almost 96 years old.
Mnawaza Ibrahimu alifurahi?
And you think that Abraham was happy.
Uwaze uko mzee, haukukuwa na mtoto, unakuwa na miaka 86, alafu bibi mwenyewe anaanza kuwa na mimba tena wanamfukuza.
And think that you are very old, you didn't have a child, and you are almost 86, sorry. And now the woman became pregnant, and now she chased away.
Juu somewhere hatukuwake na nguvu bababa munyumba,
And sometimes at father we don't have the power to say.
alibakalia tu hivi.
And just remain calm.
Nguvu yake ilikuwa ya kumwangalia wakati walikuwa pamoja naye.
And the strength was to see when she was together, when he was together with her.
Macho ya Ibrahimu yalikuwa kwenye yanaweza kurudilia.
And the eyes of Abraham was almost set on the place where she can repeat on.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Are we together?
Amena.
Amen.
Alienda huko porini,
And she went there in the forest.
hajue, hana lengo aende wapi.
And she doesn't have any plan where to go.
Lakini malaika wa Mungu akamtokea,
But the angel of God appeared to her
akamwambia, Hajiri, unatoka wapi? Unaenda wapi?
and told her, Hagar, where are you going? What happened?
Lahairoi alimtokea.
And Lahairoi appeared to him.
Lahairoi akamtokea,
Lahairoi appeared to him.
akasema, mama wangu amenifukuza
Oh, my mistress chased me away.
na ndio maana niko naenda, sijue niende wapi.
That's why I'm going and I don't know where I'm going.
Lakini malaika wa Mungu alimwambia neno moja, akamwambia, wewe unyenyekee na urudi kwa Sara.
But the angel of God told her one thing. I say, you just humble yourself and go back to Sarah.
Na ndipo akashituka.
And then she started.
Ndipo pale alisema,
Then when that place she said,
Mungu, wewe u Mungu uonaye,
God, and you God who sees,
umeniona na hapa,
and you saw me even here,
umeniona na hapa muipori.
and you see me even here in the bush.
Lahairoi, Mungu anayeona mahali watu hawakuona.
Lahairoi. And God who sees where people can see,
Unajua macho ya wanadamu
and human beings' eyes,
mara nyingine yanaangalia wale wenye kuwa na uwezo,
and just focuses on people who have the power.
lakini hayawezi akaangalie mtu mwenye hajiwezi.
And might not see the person who's not able.
Ikiwa pale mlangoni kunaweza ingia watu wawili, mmoja wa kuvaa vizuri kabisa
And if there are two people who are coming and one of them is well dressed
na mwingine wa kuvaa tu vya kawaida,
and the other one just dresses ordinarily,
nawaza wale wenye kuhusika na kuikalisha watu watamuikalisha kwanza nani mbele?
and I think those ushers who they will think that they will have give the seat.
Niulize kwanza, ni nani wataikalisha mbele? Kama sikosee, nawaza wataangalia, watasema huyu wa kuvaa hivi anaweza kuwa ni mtu mkubwa huyu.
And if I can see that the one who well dressed and will be given a good place because this is a good person.
Ndivyo tunavyoangalia.
This is the way we see.
Lakini Mungu
But God,
Lahairoi,
Lahairoi,
ile wakati umetupiliwa,
and that time that you are being rejected,
ile wakati hawakupendi,
and that time that you are not wanted,
ile wakati hauna faida kwa watu,
and that time when you don't have any profit to people, and that time that you are sad,
ile wakati una huzuni, Mungu hawezi kukuachilia.
and God will never forsake you.
Mungu anakuona.
God sees you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu mwenye kujaa upendo,
And it's God full of love
anakuangalia na macho ya upendo.
and sees you with a loving eyes.
Kama mtu hakupendi, anaweza kukuangalia na kilicho,
If somebody doesn't love you, And we might look you with a staring,
Haya sema hata neno hii kilichokuwa nakifanya hivi, hata kama ni mtoto kidogo ataanza kuangalia chini, anasema hapa haitaeleweka.
and without even saying, just looking at you. Yeah, even if a child, and that child will start looking down. And he said, here nothing will work.
Lakini macho ya upendo,
But loving eyes,
uwe unavala shati ya mweupe,
and maybe you are wearing a white shirt, or you are wearing a chain, and you might have a position.
uwe unavala sheneti, uwe na cheo, kama mtoto yako anakuya, hauangalie tena vile vyote.
And if your child is coming, and you don't even see all these, and the child will come with all the and what condition might come with,
Mtoto akuwe na makamasi, akuwe na hali gani ambao si wazazi wanaona makamasi,
and those who are father don't see all these
lakini mzazi upendo inazingira.
secretion from the nose. But for us as parents, love will cover everything.
Hivi ukimwambia mama yako, upime kusema mtoto, mwambie mama moyo, mwambie mtoto yako ni mbaya,
And they just try to say to mother, oh, your child is bad.
hana sura mzuri.
He has no good picture or image.
Usiwaza anasema tu hivi, hawezi kuelewa sababu roho yake inajaa upendo.
Just right. And we not understand. And because the heart is full of love,
Ataona mkartie yote mzima mtoto wake ndio iko hivi.
and they will see that in the whole area, the child is the best.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna majangwa mengi, tuna jangwa la magonjwa.
Yeah, we have a lot of desert and we have a lot of disease.
Mungu alikukuta kwenye ukame,
And God found you in the dryness
kwenye janga litishalo.
and in the desert.
Ndiyo pale tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
That when we read in the book of Deuteronomy and 32
32 mstari wa 10
and verse 10, it says,
inasema namna Mungu alitukuta
and the way God found us in the country of dryness,
katika nchi ya ukame, nchi ya ukame,
in the country of the or desertic country, and the desert that scarce,
jangwa litishalo, akatuzunguka,
and surrounds us,
akatuzingatia,
and also approaches us to us, and also took care of us
akatuhifadhi kama mboni ya jicho lake.
as the cover of his eye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anatuona kama vile mboni ya jicho lake.
God sees us as the cover of his own eyes.
Uwaze gisi tunakuwaka tunazingatia macho yetu.
And see as we take care of our eyes.
Kakitu kidogo tu kakifanya hivi, wewe ushafanya hivi.
And something will come just you already cover it.
Hata mtu mwingine akwambie nataka kukusaidia nikutoshe kile chenye kiliingia mulicho.
And maybe somebody will say, oh, let me help you remove the thing that entered there.
Kwa sababu ya kupenda licho zaidi,
And because of the love of the eye is too much.
mara nyingi utakuwa na matatizo, utaona tena huku unafunga macho.
And you will see that but sometimes you just cover it.
Hiyo ni kupenda kuzingatia licho.
And it's just the love that you are giving to the eyes.
Mungu alikukuta kwenye ulikuwa mbali,
God and found you where you were far away.
ulikuwa katika dhambi,
And you were in sin.
ulikuwa katika umaskini.
And you were in state of poorness.
Ile siku ulikuwa na magonjwa,
And that day you are sick.
alikuona,
Saw you.
alikuona, Lahairoi alikuona, na wewe ukasema wewe Mungu unaye.
Saw you. Lahairoi saw you. And somebody will say that how did God see it?
Ile siku haukukuwa na pesa ya kufanya hiki na kile,
And that day you didn't have any money to do anything.
Mungu alikuonekania kwenye wanadamu wengine hawakuweza kufika.
But God appeared to you. And where people never try to come.
Kuna wakati unaweza ukalala huku unalia,
And there sometimes you might sleep and you are crying.
unalia usiku wote mzima,
And maybe you cried all night.
asubuhi unakoga maji, unapaka tu mafuta, unatembea, wengine wanakuona tu kwa kawaida, wanakusalimia, hawajue ni kitu gani umekumbana nacho.
In the morning, and you just take shower, and you just put your oil, you walk, and the other people will see you just ordinarily. And they just greet you, they don't know what.
Lakini anayeona mbali,
But the one who sees beyond,
anayejua huzuni yako,
and the one who sees your sadness,
anayekuona usiku,
and the one who saw you at night,
yale mambo yenye kuwa rohoni mwako, hata mume wako hajue,
and that thing that were in your heart, even your husband didn't know.
Mungu anaona.
And God sees.
Wewe Mungu uonaye.
And you, God, who sees.
Lahairoi, Mungu aonaye.
Lahai-Roi, God who sees.
Hata hapa umeniona.
And even you saw.
Ndivyo alisema Hajiri, hata na hapa umeniona.
And that is the way Hagar said. Even here you saw me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kisa kingine kilimkumba Hajiri
And something also happened to Hagar.
wakati Ishmaeli amekwisha kuzaliwa mtoto yake,
And when Ishmael was already given birth to,
na Sara akakuja kupata mtoto baadaye,
and Sarah also got a child after that, and gave birth to Isaac.
akamzaa Isaka. Lakini Isaka wakati alikuwa miaka 4,
And when Isaac was 4 years old,
wanataka kumtosha kwenye liziba,
and they wanted to take her away from the breast, and then they made a feast.
walifanya sherehe, walifanya sherehe. Lakini Sara hakufurahi,
But Sarah was not happy.
hakupenda kumwona mtoto wa Hajiri.
And she didn't want to see Hagar's child.
Ikakuwa mara ya pili tena kusema wamfukuze Hajira na mtoto yake, Hajiri na mtoto yake.
And that was the second round that she said that we need to chase away Hagar and her child.
Tuko pamoja?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpepee Mungu wetu.
Just wave to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie aliye pembeni yako, acha nisikie hii neno Jonathan anataka kusema.
And tell the one next to you that give me to listen to what Jonathan is going to say.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hajiri mara ya kwanza alienda ye moya, mara ya pili, mara hiyo anaenda na mtoto yake.
Yeah, the first time she was chased by herself. But the second time she was chased, there were two, her and their child.
Ibrahimu mara hiyo
And Abraham that time, and didn't have anything to say.
hakukuwa na la kusema tena, alifanya tu mkate na kibuyu akatiamu maji,
And just made some food and gave a skin of water and told them to go.
akawaambia mwende, na hawajue waende wapi.
And they didn't know where to go.
Walipofika huko jangwani, maji yalikwisha, mkate ilikwisha.
And when they reached in the desert, and the water was finishing, and the bread also was finished.
Hajiri akasema,
Hagar said,
mimi sipendi kuona mahali kwenye mtoto yangu atakufa.
and I don't want to see the place where my child will die.
Akamtia chini ya kijiti kama hapa,
And put her in a place like here.
akakwenda mahali kwenye anaweza kupiga mshale,
And went in a place where she can overlook.
akalia, akamulilia, akalia.
And she wept.
Wakati anapolia, Mungu alisikia, akasema, nimesikia kilio cha mtoto yako.
The time she was weeping, and God listened. And God said that I listened to the cry of your child.
Na Mungu akamwibia siri.
And God revealed the secret.
Angalia mahali unapokaa
And you look at the place where you are sitting, there is a well.
kuna kisima. Kwa kweli walipoangalia pembeni yao, kisima kilikuwa.
And really when she looked around, and the well was there.
Wakachukua maji, akampatia mtoto, akanywa,
And they took water and gave to the child, and he drank, and they also grew,
akakomaa. Alikuwa mwindaji wa kweli, akamuoea, akakwenda kumletea bibi kutoka kwao huko Misri.
and was really a good archer, and also get married, and went to find a lady from there in Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anayekuona, yule yule Mungu alimuonekania tena.
God who sees you, that same God, and appeared to her again.
Acha nikwambie, Mungu anapokuona
Let me tell you. And when God sees you,
hakuachake tu pale pale.
and will never abandon you in the same place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anapokuona
When God sees you,
anakupatia ahadi.
and always gives you a promise.
Kwanza nilisema Mungu ni Mungu aonaye, si hivyo?
And the first said that the God who sees, right?
Na ni hiyo jina Lahai-Roi.
And that the name Lahai-Roi.
Pili, Mungu wakati anakuona
Second, when God sees you,
anakupa ahadi.
will give you a promise.
Tuko pamoja?
Are we together?
Wakati Mungu alipomuona Hajiri,
When God saw Hagar,
malaika alimwambia,
and the angel told her,
hiyo sasa ni ahadi anataka kumpatia.
and that is the promise that is given to her.
Ingawaje uko na tabu muhii jangwa,
And maybe you have all troublesome here in this desert,
ingawaje una matatizo haya,
and maybe you have problems here, But really,
hakika nitazidisha uzao wako, hautahesabika
I will increase your descendants, and you won't be counted,
kwa jinsi utakuwa mwingi mno.
and the way you will be a multitude.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimpatia nini?
And he gave him what?
Alimpatia ahadi.
He gave him a promise.
Ahadi kwako Mungu alizokupatia wakati alikuona ni nyingi.
And the promises when God saw you are a lot.
Akampatia ahadi ya pili.
And gave him a second promise.
Tazama una mimba,
And look, you are pregnant.
utazaa mtoto wa kiume,
And you will give birth to a boy.
utamwita Ishmaeli,
You will call him Ishmael,
maana Bwana amenisikia kilio cha mateso yako.
because God has listened to my weeping.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno ya kwanza alifanya nini?
At the first word saw her
Alimuona katika jangwa, mahali ametupiliwa.
in the desert, and where she was rejected.
Neno la pili alimpa ahadi,
And the second, he gave him a promise.
akamwambia mimba unayo, utazaa mtoto wa kiume na uzao wako utakuwa mwingi kwa ngisi hauwezi hesabiwa.
He said that the pregnancy that you have, you will give birth to a boy, and your descendants will be a multitude, and the way you cannot count.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua Mungu kama anakuona
And you know when God sees you,
hawezi kukuacha bila kukuachia ahadi.
and they will never leave you before giving a promise.
Mnakumbuka habari za Yakobo?
You remember the story about Jacob.
Yakobo
Jacob
alikutana na Mungu, alikutana na malaika, wakapigana mweleka
met with God and met with the angel. And they fought all night.
usiku yote mzima, hata kaanza kumwambia uniache niende.
All night. And the angel started saying, leave me alone, let me go.
Lakini baadaye akamuuliza, wewe unaitwa nani?
But, and after that, asked him, what's your name?
Akasema ninaitwa Yakobo.
And he said that my name is Jacob.
Wewe hautaitwa tena Yakobo,
You won't be called Jacob anymore.
utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu,
You will be called Israel. And because you fought with God and people,
kwa hiyo utaitwa Israeli,
for that reason you will be called Israel and the father of nations.
baba wa taifa. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu Mungu alimuona.
Because God saw him.
Neno ya tatu,
And the third word,
Mungu kama anakuona
if God sees you,
anakufanyia chemichemi ya maji,
and will prepare for you the source of water or a well of water, and will make for you a source.
anakufanyia kisima. Mkumbuke kwamba wakati Hajiri na mtoto yake
And remember, and the time Hagar and her son,
walikuwa huko porini, huko jangwani, hawakukuwa na namna yoyote, lakini Mungu alionyesha kisima ambacho hawakukuwa wanajua.
when they were there in the forest, in the desert, and they didn't have any means. And God showed them the well of water they could not see.
Akawaambia, geuka muangalie pembeni yenu, kisima kiko pale, kisima cha maji.
And said, turn and look around you. And the well of water is there. And the source of water is there.
Wakapata maji wakanywa.
They found water and they drank.
Na wewe Mungu kama anakuona,
And if God sees you, and will prepare a well for you.
anakufanyia kisima na amekwisha kukufanyia.
And He has already prepared that.
Hata kama mnayaona tu ni mambo ya kawaida.
And maybe you see it as ordinary things.
Wengi labda mlitoka nafasi kwenye
Many of us, maybe, you came from a place where and there's no electricity,
hakuna umeme, maji mlikuwa mnashota mtoni tu.
and you were fetching water from the river,
Mwenye kuwa na uwezo alikuwa anashota kwenye robinet public,
and the one who had the means will go fetch from the tap, the public tap.
munaenda kumstari tu juu muende kushota ku robinet moya mkartie yote mzima.
And you will be standing in the line in the area so that you can just fetch water.
Munashota, munarudia, ukaenda kambini, ulikuwa unakula manjegele, ulikuwa unakula vitu vingine vingine vya sosi kule mkambi.
And you will fetch water. You came back, and you went to the camp, and you were eating lentils, and you were eating things that only found in the camps.
Lakini kwa leo
But today,
ile kisima tu ya Hajiri na wewe imekufikia.
and that well of Hagar reached you.
Unaingia mafika tu unafanya hivi,
And you go into a kitchen, just and the water will come.
maji inakuja mzee, iko ya moto hapa.
Oh, this is hot.
Unageuza kushoto,
Yeah, you turn to the left.
maji inakuya ya baridi.
And cold water will come.
Haiko kisima kikweli, haiko kisima Mungu amekufanyia.
And this is not a source. This is not a well that God has made for you.
Mbona mko mnafanya mahistoria tu ya Yakobo,
And why we are only talking about Jacob's story or Abraham
mahabari ya Ibrahimu, mahabari ya Hajira?
or only of Hagar?
Mungu amekwisha kukufanyia kisima.
And God has already prepared a well for people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe mtu mwenyewe ulikuwa unakosa hata kigoze ya bunga,
And you were even lacking even that cup of powder.
lakini wewe unakuwa ni mtu mwenyewe unafanya donation
And now you are giving donation.
kila siku kwa Western Union,
And every day you go to Western Union,
unatuma franc,
you send the money.
tracking number.
And here it shall go there.
Kule Afrika wanakuwa kwa mstari,
And in Africa, they are on the line.
wanasema ni mama fulani ananitumia franc.
Oh, Mama so and so send me money.
Ukisema neno moja tu ku telefoni,
And when you say one word only from phone, they say, yes, ma'am.
na mama na watoto yake kule na wajukuu wote biko wanasikia ile sauti.
And the mother and the kids there, and even the grandkids, and everyone will be listening to that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu amekufanyia kisima, amefanya kisima nyumbani mwako, haujue.
God has made you a well and has made a well in your house. You don't know.
Baba yako, tate yako, familia yako, hakuna mwenyewe alikuwa na gari.
Your father, your grandfather, your family. And nobody had a car.
Wewe tu mbele ya nyumba yako kunafanya magari 3, 4, 5,
And in front of your house you have a 4, 4, 5, as all these expensive cars.
gari za fahari. Unaanza kuingia mu closet, haujue hesabu ya manguo.
And you are going into a closet, you don't know the number of your clothing.
Kisima, Mungu amekufanyia kisima, lakini haujue.
This is a source. God has made a well for you, but you don't know.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajiri alikuwa anakaa pembeni tu, iko analialia,
And Hagar was just standing close to it.
lakini Mungu aonaye alikuja akamwambia, hapa kuna kisima, angalia.
And God who sees. And they came and told her, and here there is a well. Look well.
Ndio akashtuka, akashota maji.
And then she got startled and she fetched water.
Wewe umekuwa kisima,
You are already aware.
wewe una uwezo, acha kulialia.
You have the power. And stop crying.
Kuna wale ambao wanasema ningekuwa kama vile ulivyo.
And there are people who say that if I could be like that one.
Unajua wanadamu tunakuwa tunasahau mbio sana.
And most of us human beings, we are quick to forget.
Miaka 10, miaka 5, miaka ngapi?
And 5 years, 10 years, I don't know.
Unasahau ile maisha ya miaka yote 50 ulishavuka.
And you forget all the 15 years that you passed through.
Mungu atuhurumie.
Let God have mercy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtakuja kuniambia kama naenda mbali sana.
I don't know if you will tell me that, oh, I'm going far.
Mungu anatoa ishara.
And God gives a sign.
Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu.
God makes a great sign to the world, to the people.
Mungu ni Mungu wa maishara.
God is a God of miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Waze mtu wa miaka 86,
And just think a man of 86 years, almost 90 years, Sarah,
miaka 90, Sara akachukua mimba.
and became pregnant.
Mtu mwenyewe hakuwa anaenda tena kwenye desturi ya wanawake.
And a person who never goes into the system of girl.
Menopause alikuwa anaifanya hapo zamani,
And she already passed menopause long time ago.
lakini Mungu akafanya maajabu.
But God, and who does miracles.
Mungu anafanya ishara.
And God makes a sign.
Mungu anakuona.
God sees you.
Mungu anajua shida unayo.
And God knows the problem that you have.
Kile unachosema hakitawezekana.
And everything you say that is not possible.
Lahairoi, huu Mungu uonaye anakiona.
Lahairoi. And God who sees and see that.
Kuna kitu ambacho uliombea siku nyingi,
And there are things that you prayed for so long.
lakini huyu ni Mungu wa maishara.
But this God is a God of signs.
Atakufanyia maishara siku moja,
And will make miracles one day.
siku usiozani, siku usiozania, atakushitula
The day that you never thought, and will make you surprised.
wewe. Unasema kumbe hivi vilikuwa vingaliki hapa.
Oh, and then you say that, oh, I didn't know that these things were true.
Mungu alikufanyia maajabu.
And God has made some miracle for you.
Wakati unaenda wanakupatia maresulta kwa mganga ya kuogopesha,
And when they give you result that scares you from the doctor,
lakini kwa sababu ni Mungu wa maisha,
because he's a God of miracles, and yet you are still alive.
wewe ungaliki. Ni Mungu anayetoa mtu mbali,
And he's a God who brings somebody from far away
anaweza kukutosha kujela,
and might take you out from jail,
anaweza kukutosha katika umaskini,
and might take you out from poverty,
anaweza kukutosha ndani ya uchawi.
and might remove you from witchcraft.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
And our God is an amazing God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu ni Mungu haangalie kama vile wanadamu wanaangalia.
Our God and is a God who doesn't see like a human being.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ni Mungu mwenyewe haangali yake kama vile wanadamu wanaangalia.
He's a God who doesn't see like a human being.
Mwanadamu tu ukiamini Mungu,
And a human being, if you believe God,
unajua kuomba, unakuwa na karama fulani,
and if you know how to pray, you have a certain gift,
utaanza kutembea kabisa kabisa namna nyingine.
and you will change even your walking way.
Hata hautapenda hata kubeba hata Biblia mkubwa.
And you won't even want to carry any big Bible.
Utaanza kufanya vitu ingine ingine.
You will start doing some other things.
Bakisema huyu ni mpagani,
And when they say, oh, this is a pagan,
unasema koma shetani,
oh, you rebuke him.
kwa sababu wewe unajisikia kabisa kama ni mtu wa kiroho.
Because and you feel like you are a spiritual person.
Macho ya kimwili unaanza kujiinua.
And the physical eyes start raising up.
Ukipatiwa tu kahuduma kamoja mkanisa, wewe unakuwa hivi.
And when they give you a service in the church, you start lifting up.
Hata siku moja ukasema mimi leo sitapiga kitari,
Well, maybe you said, oh, today I will not play the guitar.
leo sitatuma nyimbo, na watu wanasema ule ni mhubiri kabisa, ule ni mwimbaji kabisa.
Oh, today I will not even start singing. And people say, oh, he's a great preacher. Oh, this one is a great singer.
Ndio hivyo wanadamu tunaangaliaga.
And this is how human beings see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Mungu haangali yake kama wanadamu.
But God doesn't see like a human being.
Mkumbuke wakati alikuwa msalabani,
And remember when he was on the cross.
banamshimanga, hakukuwa na kosa lolote.
And they insulted him. And he didn't have any mistake.
Ngambo moja kulikuwa mnyang'anyi huyu na mwingine kulikuwa mnyang'anyi.
And on the other side was a brigand, and on the other side was a brigand.
Mnyang'anyi mmoja akasema,
And one brigand said,
wewe ufikapo huko peponi
and when you read there in heaven, remember me.
unikumbuke. Na hapo hapo akamwambia, amini amini, leo nitakuwa na wewe peponi.
And there, instantly, and he told him, it's done. Today you will be with me in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiku unamwangalia mtu aseme huyu ni mpagani.
And don't look at somebody and say, oh, this one is a pagan.
Usiku unamwangalia huyu anakunywa pombe.
And don't see, oh, this person is a drunkard.
Usiku unamwangalia huyu ni msherati.
And don't look at the person and say that this one is a prostitute.
Usimwangalie vibaya.
Don't look at her badly.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
And our God is a merciful God.
Alimfanyia hivyo Hajiri. Hajiri alikuwa mke wa ngapi?
And he did that to Hagar.
Mke wa ngapi?
And Hagar was the second wife.
Si mke wa pili. Kawaida ndoa ni mke wapi? Mmoja.
But normally the marriage is the only one.
Lakini yeye alikuwa ni mke wa pili.
But she was the second wife.
Lakini kwa sababu Mungu anaangalia umbali na wanadamu,
Because God sees and far away beyond a human being, and where human beings stops at the, and said that, oh, the merciful of Golgotha is like a great sea.
kwenye sisi tunasimamia kwa maneno tu. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa. Alisema njooni wenye mizigo mizito, muje kwangu niwapumzishe.
He said that, come all of you who are burdened, and I'll give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajiri
Hagar
kijakazi aliyechukiwa, Mungu akamuona.
and the servant, and who was rejected, hated, and God saw her.
Lahairoi ni Mungu anayeona kama utofauti na wanadamu.
And Lahiroi, God who sees differently than a human being.
Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo, ukiendeye kisima.
God's love is great.
Amena.
Amen.
Pendo la Mungu
God's love.
linatembea, linaona mwenye dhambi, hata wewe ulikuwa mpagani,
Yes, it goes over around and sees even if you are a pagan.
Mungu alikuleta.
And God will bring you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu wetu
God, our God,
ni Mungu anayetenda maishara.
and is a God who does miracles.
Anaangalia kwa sababu yeye anaangalia mbali.
And because he sees beyond,
Wakati Ibrahimu alikufa,
and when Abraham died,
Isaka alisaidiana na Ishmaeli kuzika Ibrahimu.
Isaac and was helped by Ishmael to bury Abraham.
Amina.
Amen.
Wewe uangalie mtoto ya Sara
And just look at Sarah's child and who made Hagar suffer.
mwenyewe alimtesa Hajiri, na ule mtoto angesema huyu ni mtoto wa mama Mbanda
And you will be saying, oh, this is the child of,
huyu, kwa sababu wanasema mtoto wa haramu ni haramu.
and say that, oh, the child from Haram is Haram.
Huyu si ndio wenyewe alikutupa mjangwa kule.
And the one who was rejected there in desert.
Lakini Mungu alifanya vizuri kwa sababu alijua Ishmael atakuwa taifa, Isaka atakuwa taifa.
But God and did good because he knew Ishmael and will be a nation. Isaac will be also a nation.
Wote walishirikiana
And all they came together and they buried the father with honor.
wakamzika baba yake kwa heshima. Mungu wetu ni Mungu anayeangalia zaidi ya sisi wanadamu.
Our God and the God who sees, and more than us human beings.
Mungu wetu haangalie matajiri aache maskini.
And our God doesn't see only rich people and forsakes poor.
Mungu wetu anatuona, anajua rafiki yako, anajua maisha yako, anajua mwenendo wako, anajua namna unavyotembea, na atakusaidia, atakuokoa na atakupa ahadi, atakugeuzia historia.
Our God sees us. He knows your friend. He knows your life. He knows your way of walking. And he knows the way you walk. And will help you. And will save you. And will give you a promise. And will transform your story.
Sara aliitwa Sarai,
Sarah and was called Sarai.
Yakobo aliitwa Israeli, Petro aliitwa Simoni, Paulo aliitwa Sauli.
Jacob was called Israel. Peter and was called Simon. Paul and was called Saul.
Alikuwa anatesa taifa huko Dameski, lakini wakati Mungu alimupa ahadi,
Yeah, was persecuting the nation there in Damascus. When God gave him a promise
aligeuza majina yao.
and he transformed their name.
Mungu akikupa ahadi, kila jina inatembea na ahadi.
When God gives you a promise, and every name walks with a promise, that God who calls you a Christian, and God who made you a prayer, and God who made you a giver, and God who made you to serve him, and gave you also a promise.
Mungu aliyekuita Mkristo, Mungu aliyekufanya muombaji, Mungu aliyekufanya kuwa mtoaji, Mungu aliyekufanya kumtumikia, amekupa ahadi. Haleluya!
Hallelujah.
Toa macho kwa wanadamu,
And remove your eyes from human beings.
kwa sababu mambo yao ni ya muda kidogo,
Yeah, because there are things only for a short time.
lakini macho yako
But your eyes,
umwangalie Mungu wako.
just focus onto God.
Ayubu yeye alisema kwa sura yake ya 34 na mstari wa 21,
And Job said in chapter 34,
kwani macho yake ni juu ya njia za mtu,
and said that his eyes are on the ways of human beings, and who sees our behavior.
naye huona mwenendo wetu. Unaweza kuficha pastor, unaweza kuficha conductor,
And you might hide it from the pastor, and you might hide even the official.
lakini macho ya Mungu yanaona,
But God's eye sees everywhere.
na macho ya Mungu yanawanyeshea mvua wema na wabaya,
And God's eye and will even drop rains to the good and the bad, because God sees us with love.
kwa sababu Mungu anaangalia na upendo. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
And God's eyes is everywhere. And when it inspects, and the good and also the bad ones.
Je,
You,
wakati Mungu anakuangalia
when God sees you
unampendeza?
and you please him, and maybe you might, there's nothing you can hide from him.
Hakuna unaweza kumficha. Yona alitaka fanya manyanga,
And Jonas wanted to do some cheapness,
akawaza kama ataweza kumficha Mungu,
and thought that he was going to hide something from God.
bali mvumbua,
And they discovered him,
samaki ikamumeza,
and the fish swallowed him,
ikakwenda huko naye chini,
and went with him down,
samaki ikakuya kusikia kichefuchefu,
and And the fish had felt the feeling of vomit, nausea, and just went vomiting the place where God was.
Ikakwenda kumtapika kwenye alikuwa anakataa kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakukufa na mai, alikuwa ndani ya samaki, mule mtumbo muko miiba,
And he didn't die from water. And he was inside the fish. And inside the thorns, and yet it was down in the water.
tena ni chini ya mai, lakini alikuwa anatembea kama vile mkabulimbo, sababu ni mapenzi ya Mungu.
He was walking like a foolish, and then because it was the will of God.
Haleluya! Mpaka samaki yeye ikasikia nausea, na alikwenda kumtapika, haikumtapika mumai, ikaenda tu mpaka pale kwenye alikuwa anakataa kwenda, ndio ikafanya
And then the fish felt nausea, and he didn't vomit him in the water. And he went just the place where he refused to go. And then the fish vomited him.
akajikuta pale.
And he found himself there.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
And our God is an amazing God.
Petro yeye anasema
And Peter, he said,
sura 3 na mstari wa 12, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
and 3 verse 22, because God's eyes and is directed to the righteous.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki,
And God's eye is are directed to the righteous.
na masikio yake
And his eyes
huwasikiliza
and his ears to listen to them, their prayers.
maombi yao. Kama wewe unafanya vizuri, na ni heshima kubwa macho ya Bwana yakielekea nyumbani mwako, yakielekea kwako, na Mungu akikutega sikio,
And if you are doing good, and it's a great honor, and God's eyes and they will always be directed to you, will be directed to you. And God will listen to you and will give you a promise and will make you aware.
atakupa ahadi, atakufanyia kisima. Ni Mungu aliye tofauti na watu.
And God is different from people.
Mungu atubariki.
Let God bless us.
Tusimame tuombe Mungu.
Let's stand up, pray God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame tuombe. Simama tafadhali.
Let's stand up, please. Let's pray.
Naenda kuomba.
We will pray.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa upendo, tumesikia neno lako, neno ulioandaa kwa ajili ya mchana wa leo. Bariki mtumishi wako. Neno la uzima ni kwa ajili yetu. Ee Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako. Masikio yamesikia na roho zetu zimepokea. Tunaomba Roho Mtakatifu sasa kupitia neno takatifu endelee kutufunulia kweli yote. Tunalibariki jina lako Bwana. Bariki kanisa lako, bariki sisi wote, hata wagonjwa tunaoweka mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa miili wapate afya. E Bwana wa zamani zote, wewe unayeponya. Mhubiri ametuambia unatufanyia hata miujiza. Miujiza Bwana tunahitaji kuona katika afya yetu. Waliogusa Bwana vazi lako waliona muujiza. Hacha wagonjwa Bwana wapokee nguvu, miili yao ipate afya. Tunashukuru Bwana kwa ibada ya mchana. Bariki watakatifu wako, bariki sisi wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Tusalimiane, twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Let's greet yourself and go with the peace of our Lord Jesus Christ.
Tunashukuru.